Mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za spoti na ni kwamba ilimchukua Mike Kisia miaka 14 kufuzu kushiriki katika mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open. Mchezaji huyu wa klabu ya Vetlab aliwakilisha Kenya katika mashindano hayo mwaka jana, hii ikiwa ni mara yake ya kwanza kucheza kwenye msururu huu. Michael Madahana, jina lake kwenye kitambulisho, ni baadhi tu ya wachezaji 13 wa humu nchini watakaopeperusha bendera ya taifa kuanzia kesho katika uwanja wa gofu wa Muthaiga. Tony Kwalanda anatueleza ni kwa nini Kisia ni mchezaji wa kutizama kwenye mashindano hayo.
My name is Ndacheka bwana.
Haina shida, cheka tu, ndio part of the story. Hata tunakurekodi saa hii.
Mike Kisia anapeperusha bendera ya Kenya kwa mara yake ya pili katika mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open. Nyota yake inaendelea kung'aa na anapigiwa upato kuwa kwenye orodha ya wachezaji bora humu nchini.
Last year I played nikacheza si vizuri, but then niliona ni ngumu, but tunaweza ng'ang'ana. So I said I'll play all the Kenya Opens mpaka nifike some age. Then nikiona siwezi, then I can start teaching.
Michael Madahana, jina lake kwenye kitambulisho, alianza safari yake ya gofu katika klabu ya Eldoret.
Nilikuja kupenda golf because my dad used to play and he's still playing. He's my uncles, as in ni kitu ya familia tu. So I came up nikaipenda.
Hata hivyo, umahiri wake ulitambulika alipokita kambi katika uwanja wa Vetlab.
Captain akasikia wa Vetlab that time alikuwa anaitwa Kiara, David Kiara. So he called me for a game. Tukacheza naye. After that round nikapatiwa ile honorary membership ya Vetlab. So from there Vetlab ikaanza kunisupport during these KGU events.
Kisia ameshiriki michuano yote ya kufuzu na kuhitimu kuwakilisha Kenya katika mashindano haya ya kimataifa. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.